Kabla tukio la kutekwa kwa treni, ni kweli kabisa kuna wahalifu walikuwa wanakimbizwa na polisi, wakaikimbilia ile treni, mwisho wakaidandia, wakaingia ndani ya treni. Treni na bogi nyingi, lakini moja katika bogi kulikuwa kuna abiria wachache tu.
게 좀 빌릴 수 있을까?
Mmoja ni yule binti ambaye anamuita Bibie Mion Mida.
Mince, il n'y a pas de
Lakini pia yeye ni askari. Lakini pia kuna binti mwingine alikuwa anajaribu kuchati chati, anaongea lugha fulani, anaongea kama Kifaransa hivi.
pays. Et alors?
Haya, sasa pia kulikuwa kuna pasta nafikiri alikuwa anakwenda kupiga mahali gombo, ana pressure na wasiwasi, endelea kuvuta nguvu za Roho Mtakatifu ili afanye mambo makubwa zaidi. Wakati huo kulikuwa kuna nesi, kuna dokta mmoja wa akili, lakini pia kulikuwa kuna mgonjwa wa akili kwenye treni hiyo hiyo. Binti ndo pale akawa amepata simu, ingawa alimuomba bwana mmoja amletee chaji, maana simu yake ilikuwa inakata chaji. Lakini wakati huo alikuwa akizungumza na bosi wake. Ikiwa alikuwa na safari zake za kibinafsi, lakini pia kuna faili moja ilitakiwa kulifikisha mahali.
여기 있습니다.
Ulikuwa unahitaji chaji hapa, akamwambia asante. Treni za kisasa hizo baba, unapewa chaji nini, mambo yanaenda safi tu. Kwa kwetu tunatengenezewa kesho kutwa utaiona. Sasa ile faili kadondoka kwa bahati mbaya. Ule mgonjwa wa akili kuna sauti inamsemesha kwa nyuma yake.
저기
Ukitazama kama vile unamuona mtu lakini sio mtu. Sasa jamani, sio mtu, yani ni kama roho fulani inazungumza naye. Kama unaona huyo mtu hapo, hiyo ni alama NCI, au sio watu wa kawaida.
그 비싼지 말해줬잖아.
Silisha kwamba kuna kitu kitatokea hapa. Sasa akawa anabishana ile sauti ndani, anaambia bana, mniache bana, mimi sitaki usumbufu. Ile sauti ikawa inamforce kufanya kitu fulani pale. Sasa wakati jamaa bado akiwa anashawishiwa na ile sauti ya kufanya tukio lolote, ndipo sasa treni ikafanya nini? Ikasimama. Sasa treni iliposimama, wakapewa taarifa abiria yote kwamba usiogope, kuna shida ndogo imetokea. Kuna accident ndogo imetokea. Kwa wasubiri kwa muda mfupi, basi mambo yataenda safi. Akaingia jamaa mmoja mpiga kapera kama chaliwa Arusha hivi, akafunga kwenye siti fulani hapo nyuma akatulia. Muda si mrefu akaingia askari polisi wawili. Sasa pastor anauliza kuna shida gani? Mimi nachelewa bana, naenda kuhubiri injili mahali. Akamwambia pastor, utatusamehe kidogo.
걱정 안 하셔도 됩니다.
Usiogope.
곧 출발할
Jamani, msiogope, msiogope.
참.
Polisi wanamjua mtu wao, wanataka kumkamata, kuna mhalifu huko ndani. Wakawa wanapita sita hadi sita. Sasa binti kwa sababu ni askari pia naye akauliza, jamani kuna shida? Walipomwona wakajua ni askari wa NCI. Akasema, akamwambia bana, kuna muuaji ameingia huku, tunataka tumkamate.
나머지 공범이 이 열차에 탄 것 같습니다.
Aha. Basi binti akamwambia kama mnahitaji msaada wote na mimi ni askari niwape msaada. Akamwambia sasa huyu kichaa, ile sauti inazidi kumwambia fanya kitu.
보이지?
Ile sauti inazidi kumsumbua ile kichaa.
여기 총 뭐야?
Chomoa bastola hapo kwa askari polisi uitumie. Unaona sasa polisi wanapita na bastola kizembe kweli, kichaa akachomoka sasa. Kumbe polisi wanamtafuta mhalifu, kichaa ndo akashika bastola. Piga risasi wa kwanza. Wakati wanashangaa, na yule mwingine mpige. Na yule kule. Akamteka na binti sasa. Usisogee. Don't move.
알았으니까 그쪽 놔요.
Binti ambaye nimeshaelewa. Na tulia. Polisi wanakuja kapewa. Polisi wa pili down. Yule muuaji anayefuatiliwa na polisi ametulia tu sita nyuma. Sasa ndipo Miyonga akashikiwa bastola. Ile sauti namba safi. Uchali huyu jamaa anamuita Chosong ambaye ni chizi.
기차 안에 설치된
Sasa ndipo polisi wa kitengo cha
총 7명의 승객이 인질.
NCI wakapata bar National Criminal Investigation.
잠깐 멈춰봐.
Katika kutazama kwa umakini ndipo sasa wanagundua miongoni mwa mateka walioko ndani ya treni mmoja wapo ni binti anayefanya kazi kwao, wanamuita Min Young.
잠깐만요. 저기요. 저 부분 좀 확대해 주세요.
Hebu sogeza sura yake huko karibu. Walipoivuta waligundua ndiye kabisa. Tuletee na sura ya mhalifu mtekaji nyara.
내지 않아요.
Basi sura yake ikapatikana pale.
얼굴이
Mtaalamu wa psychology kumtazama tu akasema mtu atakuwa si mzima, ana matatizo huyu. Yaani kwa mtazamo haraka haraka inaonekana ni mtu anayefanya kitu kwa kufosiwa, si uelewa wake.
미친놈한테 잡혀있다는 거야?
Ina maana ni kichaa huyo mtu. Sasa kichaa anawezaje kuteka treni?
그 살인을 벌이는 미친놈이죠.
Anaambia kama kichaa ameshika bastola basi anaweza fanya mauaji. Na bado hakuna kesi kwa hilo. Itaitwa ni uzembe. Kichaa anakusanya watu wote, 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 sitaki mtu nyuma yangu. Pita hivi. Pasta hakuna cha pasta, pita huku. Kafunga mlango kabisa wa bogi. Sasa ametega ile bogi kaliteka peke yake. Bogi zima. Watu wako wengi sana.
Sasa dokta wake akasimama. Akamwambia Chosokong, uruhusiwi kufanya vitulie, ni mimi.
말 좀 들어봐요.
Naomba nisikilize. Sita. Nimechoka kukusikiliza kila siku. Tuli. Tripweni mimi natakiwa nisikilizwe. Mimi ndo natakiwa kusikilizwa. Roho inaniambia mshuti. Muwe. Ni roho ya pili hiyo. Muwe. Lakini muda si punde polisi nao wamefika. Jamaa, polisi wa kawaida wamefika. Polisi wa usalama. Wanahusika na masuala ya usalama hizi reli. Nani kawaambia wapumbavu waje? Nani kasema waje? Chizi analia anasema na ikaita polisi hapa. Amwambie boyfriend wako, akamwambia sio boyfriend wangu huyu.
정신
Jamani mimi ni doctor na huyu bwana ni mental. Ndio watu wanaanza gundua kwamba jamani mental. Ni doctor wake anasema ni mental, huwa hajaifanyia tukio kama hili. Ndio mara ya kwanza. Alikuwa anasafirishwa mgonjwa huyu.
중증 정신 이상
Na hapo alipo ana chip maalum kwenye mkono wake ambaye kwenye mwili wake ambaye anasababisha hata akienda popote atakamatwa tu, ni chizi.
고요.
Na akiwa mbali na daktari anaweza fanya madhara.
적인 경우는 처음이라
Lakini wakujua kama angeweza kuleta machafuko. Sasa binti Myong akawa anashauriana na daktari nini cha kufanya dhidi ya huyu mtu.
처해 있다고 느끼는 것 같아요.
Inaonekana yuko kwenye hali ya hatari sana.
안정될 수 있을 텐데 그게
Sasa miongoni mwa abiria pia kuna mwanamama mmoja ambaye ni mjamzito. Ile hali mshtuko akapata uchungu pale pale.
숨 편하게 쉬어요.
Chosongha ambaye nini? Nini kinaendelea hapo?
이름 조석환, 나이
Basi walifuatilia taarifa zake huko kwenye kitengo, wanasema anaitwa Chesekwang, ni mgonjwa wa akili huyu.
박사 연구하던 중에 자신의 특허를 국가기관에
Alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo nafikiri hapa alikuwa akihamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili tatizo likawa limetokea. Lakini pia kwenye treni wanasema kuna mwanamke mjamzito anaonekana pale. Anaitwa nani? Jina lake pale anaitwa Song Choseo, ana miaka 35.
지연.
Lakini pia kuna daktari ambaye anaitwa Merliz, ana miaka 24.
말이
Kwenye hiyo treni pia hebu angalia nani mwingine?
전 누구지?
아직 신원 파악이 안 돼요. 보통 카드로
Kuna details za watu kadhaa naona hapa, lakini kuna mmoja hapa aliingia bila kulipa ticket kwenye treni, kwa hivyo hakuacha details zake kwenye pale anapolipa ticket, na lazima aache sign. Huyu sasa aliingia bila kulipa, nani huyu? Hebu fuatilieni taarifa zake, amekaa siti ya nyuma kabisa.
배에 올라탔다면.
그럼 저 남자만 발권 기록이 없는 게 설명되네요.
잠깐만요, 잠깐만요.
Subiri kidogo, subiri kidogo, nitawapatia taarifa zake sasa hivi. Subiri kidogo. Binti ni shida, kavuta picha huyu jamaa. Ehe, Madam Rita ni shida. Na subiri kidogo nitawapa habari zake. Huyu jamaa wanaimta Kango.
어젯밤 11시 반이동
Huyu ni wanted list. Anatafutwa na polisi kwa muda mrefu sana. Ni mhalifu, robbery, mkabaji, mnyang'anyi.
혐의를 받고
Na ndiye alikuwa akifuatiliwa na polisi akaingia kwenye train. Lakini kabla hajafanya tukio lake, kabla polisi hawajamkamata, polisi ukauawa na kichaa. Basi muda si mrefu waandishi wa habari wakafika pale, askari special force kwa ili kuokoa maisha ya watu. Nchi ya watu bwana inajali watu wao vibaya sana. Watu wote walio kwenye ile treni wakashushwa, ikabaki ile bogi moja tu ambalo ndilo liloko chini ya ulinzi mkali wa kichaa na mwito Chosan. Polisi wameshafika pale. Sasa wanaangalia namna gani wanaweza kufanya ili kuweza kutoa msaada. Wako polisi special force na askari wa kawaida.
끝날 때까지는 움직
Binti ashafika pale pamoja na bwana Kang, anajaribu kujadili.
책임자를 데려오라는 말만 반복하고 있습니다.
Lakini lazima tumuite in charge
인질협상입니다.
msala traffic.
NCI팀 하선우입니다. 이 시간 이후로 협상은 저희가 맡겠습니다.
아무도 믿지 않는.
Anasema mtu akili yake si nzima, kwa hiyo wakati tunataka msaada, tunataka kuifanya kazi sisi kama sisi.
우선.
Sababu hii inaitwa uterroristi, ili swala la kiterroristi, kwa lazima special force tuingie. Jalishi ni.